Tunashukuru Mwenyezi Mungu sana. Tunamshukuru pia Mama Samia sana kwa kutupatia mzawa ambaye ni One. Ametuona si wa Tanzania, ameona thamani yetu. Mheshimiwa One ametujali sana sisi wamama wachekechaji. Tunaomba Mungu amuongezee umri. Mheshimiwa One anatuletea udongo. Kwa kweli tunapata udongo. Mimi kama mwenyekiti na makundi mawili. Nina Lesinyai ambapo ni maeneo ya Masai, nina Mirerani ambapo ni maeneo ya Waswahili. Endapo Wamasai watafanya kazi leo, kesho watafanya Waswahili. Nashukuru Mungu, Mheshimiwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan amejua kilio cha wanawake. Maana sisi wakina mama hapa tulipo tutapata chakula kupitia kwa One. Tukipata udongo wetu huu hapa, tulikuwa tunashinda na njaa, tunatembea kila mahali kutafuta riziki. Sisi wamama na wabibi na wazee tumepata shida kubwa sana, maana vijana wetu wengine walikufia kwenye migodi, wengine waliumwa vifua vikuu, wametuachia watoto, tumebaki na wajukuu. Lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, One anatulinda. Mama Samia Hassan Suluhu hajafanya makosa, amejua mzao atatuinua. Angekuja mgeni tusingekuwa hapa leo. Enzi ya mzungu alikuwa hapa, tulikuwa tukanyagishi mguu hapa. Hongera One, Mungu akunyanyue sana. Tunakusifu kijana wetu, umeona unyonge wetu, umesikia kilio chetu, umetusaidia sisi wamama. Mungu akuongezee, hatuna la kukupa. Asante sana, Mungu awatangulie.
Wakina mama oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Waziri Anthony Mavunde, Waziri wa Madini, hiki ni kipande kingine ambacho kipo ndani ya kazi. Umemsikia mama mwenyekiti hapa akielezea manufaa makubwa ambayo wanayapata kutokana na kazi kubwa ambayo inafanyika kule ndani, lakini na wao wako kwenye cheni hiyo hiyo ya kunufaika na madini haya Tanzanite ambayo yanapatikana hapa. Wakina mama hawa wameendelea kupata manufaa yao hapa kwa kutumia udongo huu unaotoka kule chini kama ambavyo umeona muda mfupi uliopita. Kingine ambacho kipo ndani ya kazi kubwa ambazo zinafanywa na mwekezaji wa Kitalu C. Umemsikia mama mwenyekiti hapa akielezea manufaa makubwa ambayo wanayapata kutokana na kazi kubwa ambayo inafanyika kule ndani, lakini na wao wako kwenye cheni hiyo hiyo ya kunufaika na madini haya Tanzanite ambayo yanapatikana hapa. Wakina mama hawa wameendelea kupata manufaa yao hapa kwa kutumia udongo huu unaotoka kule chini kama ambavyo umeona muda mfupi uliopita, na wameendelea kuendesha maisha yao na familia zao kwa kipato ambacho wanapata kutokea hapa. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena pia tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kufungua ukurasa mkubwa sana wa wawekezaji, hasa wawekezaji wa ndani ambao wameendelea kuwa na manufaa kwa Watanzania kwenye maeneo yanayotengenezwa na kutekelezwa miradi mbalimbali ya wawekezaji hawa. Mimi naomba niendelee kukaribisha tena Mererani katika kipande hichi kingine ili uweze kuona kazi kubwa ambazo zinafanyika. Kwa kuwa tu muda hautoshi. Kutoka hapa kwenda kwenye eneo ambalo mabloka waliokuwa wanaelezea changamoto yao pale, pana kamwendo kidogo na muda umekwenda, lakini nilikuwa nimetamani sana ungeenda ili uone sehemu ambayo sasa hivi wanafanyia kazi zao, ili sasa uweze kupata ile feel kwamba wanachokizungumza ni kipi, na unapokwenda kaa mezani kwa ajili ya kusaidia sasa kutengeneza maboresho yale, ujue unatengeneza namna gani. Lakini